This issue which is coming up at the ODM and UDA, sijui wako na shida gani? Sikia wanarushiana Kaluma upande ule, Ledama upande huu mwingine, watu wa akina Osoro and all that, eh? Sisi kama mlima, I want to put some records here. I want to put records straight. Sisi hatuna haja na hizo vitu. Sisi hatujali, msije mkatu, we are not bringing, hatutaki kuhusishwa na hizo. We will not even taki hata Raila hata akuje ama hata aende wherever ataenda. Sisi we don't care. For now we tuko na wimbo moja ya one term. Hizo zingine vita zenu na huko pelekeni penye mtapeleka, but mkubali kwamba harusi yenu nasikia iko na it's a bit shake, shake. Shake it whatever, in whichever manner you want. But sisi hatutaegemea upande wote ule. Sisi hatutaki Raila akuja aseme one term. Hapana. Hapana, hapana, hapana. One term ni ya Kenyans wengi. Broad based, kuenda broad based A na broad based B. Broad based ya Raila na broad based ya Ruto. Sisi na wananchi, na ningetaka Gen Zs, Millennials and Gen X and everyone else, msikubali kuwa distracted na hawa watu. Pursue, just pursue, endelea tu na maono yenu ile mlikuwa nayo ya Gen Z. Continue, pursue that. Hii ingine, those are side shows. In any case, can we trust any of them? Ask yourself, can we trust Raila? Can we trust Ruto? Because sasa ni wako hivyo, hatuwezi kuamini, hakuna ule tu mtu tunaweza amini. And for that reason, sisi tusiingilie vita yao. Ule mtu tunajuaga ni wa upande wetu, ni wako watu wa ODM wako upande wetu kama kina Sifuna. Au tukae tu vile tumekuwa, wacha wakae na A and B yao, group ya broad based ya Raila, broad based ya Ruto. Sisi tusihusishwe na hizo vitu. We wish you well. Sisi to divorce, the marriage was too harsh, so toxic, tukaondokea hiyo marriage, na hivyo hataki kuwaingilia. Waacha wapelekane kama third force, penye watapelekana shauri yao. Sisi hata hatutaki, sisi tumetosha. By the way, we are enough. We don't need more people on our side. Kama hukuja wakati ule, kama hukuja wakati ule tulikuwa tunapigana na wakati huu tuna already tushaenda mbali sana, na kwa sababu hukukuja wakati tulikuwa na kuhitaji, hata saa hizi wewe kaa tu huko, kaeni huko Junet, kaeni huko, sisi hatuwahitaji. Don't bring confusion, usilete confusion, because our aim Gen Z, tunashikana Gen Z wapi? One, okay, ni watoto wetu. Two, ni watu wanasema one term, na sisi tunasema nini? One term. Simple. Na tukifika hapo tusisumbuane, hapana. Nyi mpike yenu ive penye itaiva, do your own things. We have our own business. Na tumesema, let me reiterate once again, or rather once more. We have enough numbers.
We don't want any more people joining us over here. We are okay now. Si tuko sawa. Tuko sawa, we are okay. Undeni zenu, mpigane kwa hiyo nyumba, msitoke, kaeni huko. Mko sawa huko na si tuko sawa upande huu. Na kama namba yenu haijatosha, because what I can see here, watu fulani wa ODM wakiongozwa na huyo conman, imefika mahali wakaona hapa hii nyumba ni nyumba ya Babel, hii nyumba inabomoka, and therefore wameona na wamesoma na wako na intelligence, wakaona mahali masses iko. Naweza ona mahali masses wako. Kama ni Wajaluo wengi, about 90% walikataa kujoin your broad based. They refused to buy that idea. Raila hako huko ndani, yes, lakini Wajaluo walikataa. Si tuko nao huku, hata kwa hii mitandao na hii Kenya tuko nao. Wamekataa hiyo maneno ya broad, walikataa broad based. Walikataa. Na kama walikataa, hiyo ndio nafikiri huyu Raila akaangalia akaona na ameambiwa ukweli na wengi, na intelligence kawaambia wewe mnapotea. Because sasa watu wengi wako pande ule wa opposition. Yes. Wako on the table ya kuform the next government. That's where the nini watu wako. Apparently it's a bit late. Kwa sababu yeye alienda watu wake wakaweka, wakafanya mawaziri, wakashiba, wakaongea matope, wakafanya vile walifanya. Na tukasema ni sawa. Sasa sisi na Gen Zs na Millennial na Gen X na those wengine tuko kitu kimoja hivi. Kenyans, more so Gen Zs, aki Mungu awabariki sana. Mumelete narrative ingine ya tribalist, ati tribalist whatever. Watu wamekataa ukabila that much. Wamekataa ukabila kabisa. Na hata niliona ukiangalia uende kwa Wakale kwenyewe. Don't be hoodwinked by anybody ati uambiwe ati Wakale wako broad based. Hawako huko. Uliona watu wa Kericho? Walisema wao wako broad based. Wewe walikataa. Hiyo Kericho yote, kaunti yote ya Kericho. Biggest number ya Eldoret team hawako huko kwa broad based. So if I tell you Ruto hata okay, sitaki tumpatie stress ati aende wazimu, but if we tell you yeye ndiye atakuwa namba wa mwisho huko. Na mimi husema mtoa mfano wa watu 20 people wasimame, Ruto ndiye atakuwa namba 20. Whatever number, hata kama ni wanne, Ruto ndiye atakuwa wa mwisho huko. Na ndio nikamwa advice nikamwambia tunangoja, we are about to unleash vitu, kuachilia vitu dosi kali kali. So nikamwa advice kama like a good Kenyan, nikamwambia usisimame because utakuwa hiyo humiliation itakuwa kubwa sana, utahangaika sana. Kama advice, wewe wachana tu kusimama, kubali kumeenda vile kumeenda, you still have a chance mbele, kwa sababu anaweza kuja mwingine mbaya sana, tuseme afadhali Ruto, so tumrudishe. Hivyo basi the best thing is Ruto usisimame, lakini ukitaka humiliation wewe simama tu, simama tu. Na that's why unaona but I don't think you're not that dull. Au useme tutasimama as if you don't know vile kunaendelea. Unajua ile kitu inaendelea, so wewe simama. So thank you so much. Tusimamie msimamo wetu ndio huo. Thank you.